Naomba shamra shamra zitakuwa sio nyingi sana kwa sababu tuko kwenye maombolezo, lakini lazima tukabidhi goli la mama. Simba wameshinda magoli 6, ni sawa na shilingi milioni 30, sawa na goli moja shilingi milioni 5. Makofi mengi kwa Simba. Naendelea kusisitiza hatua ya robo fainali ni shilingi milioni 10 kwa goli moja. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi mzigo.
Oya. Tobu unaingia, Tobu unaingia.
Mnaziona hizi?
Nani rudi nyuma huko. Ngojeni akabidhi.
Hizi hapa 10, 15 na hizi 15, jumla ngapi?
Mrudishe nyuma.
Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi wakabidhi Simba.
Rudi nyuma mwanangu,
Goli la mama oye! Simba oye! Mheshimiwa Rais aliagiza, anataka timu zote mbili ziingie robo fainali. Yanga walitangulia, Simba nao wamefanya kweli. Simba oye! Kwa sababu tuna maombolezo. Leo tumemzika mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Hivyo hatutakuwa na shughuli nyingi zaidi ya kukabidhi hizi fedha kwa rais wa Simba, naye atawakabidhi wachezaji. Simba oye! Mama Samia oye! Kisasi kimelipwa hakijalipwa?
Kimelipwa.
Kocha wa Galaxy amesikia hajasikia?
Azimia.
Kazi moja.
Sogea basi. Sogea basi. Wakabidhi tu haya. Mzigo huu. Haya.
Haya, sasa wanakabidhiwa Shabalala, Chemalon.
Chemalon. You share with me.
Haya, hongereni.
Sana kwa wanasimba wote kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niseme kwamba tunawashukuru sana sana na sana, lakini pia tunaomba mjitokeze katika michezo yetu ambayo inayofuata. Lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapu la magoli leo. Simba wamefanya kweli. Tunadhibiti maneno kwa sababu tuko kwenye maombolezo.